Under Free Nation.
Yeah.
Mko wasanii wangapi?
Tuko wasanii watatu.
Watatu, lakini mbona nasikika MTAFYA peke yake?
Wengine wanasikika, labda tu muda wao time ikifika na watasikika pia.
Bado hawajatoka officially au?
Wote no wataja tayari wametoka.
Nani na nani?
Nini TZ?
Nini unamhesabu nini kweli?
Yes, ni msanii wa Free Nation.
Wa Free Nation lakini haonekani nini sasa hivi? Inasemekana kwamba ni mama wa nyumbani zaidi kuliko studio.
Mimi namjua kama msanii, lakini mengine mama wa nyumbani sijajua.
Tukitoka hapo nje nini hatumsikii?
Labda unayo uachiaji wa project, cause nadhani ana muda kidogo hajaachia project.
Ana muda gani?
Nice. Katika mwaka?
Si?
Yeah, hajaachia project, yeah.
Hatuwezi tukamhesabu nini. Ukimtoa ni nani mwingine?
Best Nasso.
Under Free Nation.
Yeah.
Anapiga hela zake mkoani kule.
Yeah.
Sasa kwa nini this time wakati nini amechukua mwaka mzima tumuoni kwenye industry? Best Nasso yupo zake mkoa, anasikia na mahoteli yake anaingiza hela huko, mkienda mnafikia, anaingiza hela, ana show zake. Kwa nini hii time isingekuwa ya MTAFYA?
Kwa sababu tunafanya kazi na bosi, naye pia ni anafanya kazi kama yetu pia. Bosi naye ni msanii, kwa katika wasanii naye pia nimemhesabia huko, naye ni msanii pia, ukiachana kwamba ndo CEO ambaye naye pia anahitaji muda wake pia atoe vibao vyake.
Kwa nini asingechukua hata mwaka mmoja, miaka miwili akawaacha tu mkatembea? Yaani ukipita huko baada ya kumsikia naye unamsikia MTAFYA.
Nadhani hiyo ni mipango sasa ya management. Unapokaa management inajua kabisa kwamba sasa hivi CEO yupo kwenye ushindani mzito, nao inabidi tufanye hiki, labda kuna muda mimi ni mtu wa kusikiliza na kutenda. Kwamba bana sasa hivi inabidi uachie ngoma. Ila nikitaka niachie ngoma, mfano mdogo tu kama hapa nimeanza mwishoni mwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka nimeachia ngoma mfululizo kama 4 hivi. Sasa hivi hata ina miezi kadhaa tu, lakini nimeachia ngoma mfululizo 4. Niliachia ngoma inaitwa Fashion, nikaja nikaachia tena Fashion Remix ambayo nimefanya na Nay wa Mitego, kafanya remix ya Fashion. Alafu vile vile nimekuja nimeachia nyimbo nimefanya na Baddest inaitwa Afande. Alafu sasa hizi nimeachia ngoma inaitwa Parapanda. So ukitaka kuona hizo zote zime ni mwezi mmoja miwili mwezi, yani zote zimefatana, zimeumana. Nimefurahi kwa sababu project imenifurahisha sana.
Ukitoa mtaani maisha ya watu wa kawaida, kuna matukio ambayo yanapatikana pia kwenye ngoma yako. Lakini kwenye industry kuna matukio namna hiyo ambayo yanapatikana pia kama uliwaimba. Hujakutana nayo?
Mengi sana. Nimekutana na ndio maana nimeyaimba.
Kama yapi?
Mengi tu. Kuna wenzangu kibao ambao sasa hivi wameshageuka wamekuwa kina Shakira, walikuwa wanaitwa kina Jose. So ni vitu hivyo ambavyo tumekutana navyo na tunaishi navyo. Yeah.
Wasanii yani.
Yeah, wasanii kabisa, at least tu hapo. Wasanii kabisa ambaye mtu alikuwa na ndoto ya kuwa bwana mimi ni msanii, lakini baadaye unakuta ndoto yake inakatika, anakuwa mtu mwingine baada ya kuwa yeye ambaye alikuwa anatamani kuwa.
Hiyo inatokana na nini? Wewe umeshuhudia.
Kingine tunaweza tukasema kuendekeza njaa pia. Kuendekeza njaa. Kingine wanachokisema ni kwamba wengine wao inakuwa ndo alivyo yeye. Kuna muda mtu anakuwa anatamani da, kama ningekuwa mwanamke mimi. Kuna wakati anakuwa hivyo. So kuna muda watu hizo ni kufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe ndivyo ambavyo inatakiwa uwe. So kuna wakati watu wanabadilika. So hivyo, ila uwezo ukamuingilia mtu maamuzi yake au malengo yake. So kila mtu anaishi kwa target zake.
Hivi kama hivi umetoa ngoma, kwa mwaka unaenda mkoani kupiga show mara ngapi?
Kwa mimi ndo nashindaga sana mara nyingi, yaani kwa mwaka naweza hata nisipotoa ngoma, kwa mwaka naweza nikaenda hata mara 7 mara 8.
We.
Yeah, nashindaga sana. Yaani nikiingia chaka waga nazamaga kabisa, nakaa miezi 6 7 sijaonekana.
Hizo connections zinatoka wapi?
Zinatoka kwa mapromoters. Mapromota wengi ambao wanatuona kwenye mashow makubwa haya, wanaona kazi zetu, wanafuatilia. Simu zinaita MTAFYA siku fulani, naomba njoo uje ufanye show sehemu fulani. So tukija hapa tutaenda sehemu fulani, tunaunga tunaunga tunaunga, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anabariki, unarudi na kidogo chochote.
Zinapitia kwenye management au zinakuja straight kwako?
Yeah, management kwanza lazima iamue na iruhusu kwamba hiki nitakuwa tukifanya na kwa makubaliano yapi na yeah.
Unafanya lakini unaridhika kwa kitu ambacho unakipata ama step ambazo unazipiga, to be honest.
Yeah, naridhika kwa sababu ndio kiwango changu ambacho nakuwa nimekitarget na ndio nimekipanga na nakipata hicho. Hata nikikosa pia nashukuru kwa sababu kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa.
Bado haujawa kwenye ile fan base kubwa ambayo wewe unaitaka. MTAFYA bado ana sehemu ya kuelekea juu.
Huu mwaka ndio njia ya kuelekea kule ambako anakutaka MTAFYA, ama kuna muda zaidi upo tuendelee kumuona?
Yanasema huu mwaka vyuma vitaumana mwaka huu tutaparangana. Huu mwaka naweza nikasema unaweza kuwa mwaka wa tofauti sana kwangu. Cause akili yangu, focus yangu, macho yangu yote naangalia pale ambapo na target kuwa. Ni mwaka ambao nina hasira nao sana. Yaani mwaka nina hasira nao sana. So nadhani hata mtu akisikiliza vibao ninavyovichapa sasa hivi mtu anajua tu kabisa hili jamaa lina hasira. So na hasira na malengo na huu mwaka. Naomba tu aniachie kaka mwaka. Yaani kaka mwaka tukanishe tu vimiezi vingapi vimebaki, niachie afu tuone kipi nakifanya.
Ushakutana na comments inasema kwamba uko chini ya Free Nation, Nay wa Mitego, lakini hawaoni support kubwa ukipata kutoka kwa Nay.
Hizo nakutana nazo nyingi sana. Lakini unajua unapokuwa kwenye ndoa, asilimia kubwa matatizo ya ndoa anaijua mwenye ndoa mwenyewe. Watu wa nje wanaweza kaongea tu bwana kuna hiki na hiki, faida ya ndoa unaijua wewe mwenye ndoa yako ambao uko ndani. So mimi ndo najua support ya Nay iko wapi au support ya ambayo haipo siipati iko wapi. So mimi ninachoona naona naye ananisupport na tunaendelea kukimbizana kama kawaida.
Umeridhika kabisa?
Yeah, nimeridhika.
Yaani so baada ya mwaka mmoja yupo tena Free Nation MTAFYA.
Unajua lebo ni kama nyumba za kupanga. Kuna wakati unaweza ukashangaa umejenga kwako, Mwenyezi Mungu amekubali kwa utahamia kwako. So ni kitu kizuri, huwezi ukaishi na binadamu milele. Ila pale inapobidi mtu uende unaenda, kwa sababu ni tunasema ni hatua kukua pia. Unaweza ukafika sehemu Mwenyezi Mungu amekubariki na wewe ndio tuwe sasa na sisi ndio wakina Nay tuzalishe wakina MTAFYA wengine waje. Kwa hiyo ikifika wakati wa kwenda nitaenda. Yeah. Naweza nikasema tuzo zisipokuwepo lawama pia zinakuwepo. Kwa nini tuzo hazipo? Ila zikiwepo pia lawama pia zinakuwepo vile vile. Kwa hiyo ni bora lawama ila tuzo ziwepo. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba wametuheshimisha kwa sababu tuzo, ninapoongelea swala la tuzo, tuzo ni bora kuliko hata hela. Yaani mimi mtu bora asinipe milioni 10 au milioni 20, lakini anipe tuzo. Kwa sababu ile tuzo ndo itanipa hata zaidi ya milioni 20, zaidi ya milioni 100, afu vile vile itanipa heshima. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mwakani pia wakienda ndivyo sivyo, bwana Nay akija kulalamika MTAFYA tuzo, na wewe umo tu. Alalamika, lakini wewe utahitaji tuzo.
Unajua mtu anapolalamika labda na yeye kuna upande wake ambao anaona hauko sawa. Unajua kufikiria kwangu mimi tofauti na mafikirio ya Nay. Naye anaweza kafikiria yeye kwamba labda hapa hapako sawa, na kweli huenda kwa upande wake hapako sawa, ila kwa mimi huenda pakanifaa. Aidha kwa wote pasitufae. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, ila kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naweza nikaona jambo liko sahihi, yeye anaweza kaona liko sahihi. Au yeye anaweza kaona aliko sahihi na mimi nikaona aliko sahihi. So ndio hivyo, kurekebishana tu vitu vidogo vidogo hivyo vina.